Sio, sio mimi.
Shingapi babangu mkuu?
2000.
Wewe una wazimu nini? 2000 ya nini yani?
Mafuta yapanda bei bi mkubwa.
Wewe mafuta yapande bei mimi yanihusu. Mimi miaka yote hapa nakuja kwa hii buku. Leo unaniambia mimi 2000 wewe? Si bora ningetembea na mguu tu wewe mshenzi nini buku tu.
Kuna shilingi ngapi mkubwa?
Na buku tu, sina kingine. 2000 nanunua blender babu. Duka.
Nipe buku niondoke, unaongea sana.
Ashika hii hapa. Wewe, nitoe 2000 mimi. Pili maboga mimi, una wazimu. Hebu nitokee mimi hapa. Nyo, yani wewe mtoto unakaza kabisa 2000. So mshamba mimi wewe. Sijatoka kulima. Oya, mimi kila siku kila miaka niko hapa. Buku tu. Wewe vipi? 2000 kichwa cha mzee. Wewe ina maana unioni hapa eh? Jamani, unaona kabisa mtu mgeni anaingia na unasikia kelele, umekaa hapo unasikiliza masikio. Umbea, lakini kuja kupokea mizigo unaniona mimi kaa kisiki.
He, shangazi, hebu ungekuja huku huko unapigia kelele watu jamani.
Ah, siwezi kuvumilia jambo, mimi hadi nifike huko nishindwe kuongea papa kitu gani nipate malazi mie.
Ah, shangazi, hali yangu ioni au? Ungekuja hapa hiyo mibegi yao umebeba mabomu au?
No, njoo nisaidie.
Hii kazi imeingia nyingine, mbona nitakufa?
Hivyo unajikuta nani? Yaani unashindwa kuja kunipokea, umeganda hata una minywele yako kama minyasi. Unamlingishia nani?
Shikamoo shangazi.
Koma, sitaki shikamo yako. Hiyo shikamo yako kama unaona ina umuhimu, ichukue, kaichemshe, ukanywe na mataira wenzio. Haya, ako kambua kasi watu kako wapi?
Jamani shangazi, hata hujatulia. Ungetulia kwanza, si watu mmemtuma dukani hapa namsubiri, maana nimekaa hapa namwangalia yeye.
Wewe unanituliza mimi? Haya, na huyo mama yenu likubwa liko amekimbia eh? Sasa hii ngoma mimi sikimbii. Mtakimbia nyinyi hapa. Taarifa kuu ndio hiyo, na huu mguu nimekuja hapa kwa ajili yenu. Mpo po. Unanielewa nadhani? Haya, na yale majani nini? Nyumba imejaa majani kama ipo bondeni eh? Nyumba ina fence lakini mijani ko, mitakataka ko, wasichana weupe, mibisho kama miboga, mnaacha uchafu, mnajiendekeza.
Jamani, yaani maneno yote ya nini shangazi, sijui manyasi, mimi hata kuinama siwezi. Eh? Si watu wenyewe hali yake unaijua. Sasa wote hali zetu ndo hivyo. Ungetulia basi.
We nao unapenda sana kujishaua we. Uinama kwa hali gani ulokuwa nayo? Kwa kimimba gani? Kwa eti unaitwa uje kupokea mzigo eti na hali yangu, una hali gani we? Eh? Iko kimimba si kidogo dogo kwa kitunda cha fenesi mimi na kidakadaka na kirusharusha nakimbia nacho na troti hapa mpaka Jangwani navuta bange na embasi. Nyo. Haya, hivi kweli nyumba manyasi kibao. Haya, hivi kweli wewe manyasi yako unalima? Nakuuliza wewe bibi, hilo shamba lako unalimaga? Eh?
Shangazi, ungeingia ndani.
Nini? Naingia ndani, ila ukweli nimekupa na nimewapa na nitawapa na nitazidi kuwapa. Hii ngoma ngumu. Nimeingia ndani ya ling'ang'a. Ndani ntiti, nje ntiti. Yaani njoka nguruka damu.
Jama jama. Na si watu wakija pasipata kwa moto huu jamani. Ah.
Mimi ni afisa wa polisi. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi na unahitajika kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Ah, mkubwa, kwa kosa gani sasa?
Tumefanikiwa kuipata simu ya Kidi.
Lako ni kuficha ushahidi kwa muda mrefu, na kimya chako kimesababisha maisha ya watu wengi kupotea. Una makosa mengi, ila utajua tukifika kituoni. Inuka twende. Hatuna muda. Inuka twende.
Ai baba, mimi niache basi.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mimi ni afisa wa polisi. Vipi, Mazoea yupo?
Hayupo.
Mazoea ndo muhusika wa mauaji ya mwenyekiti Cheusi pamoja na Jumjum. Lakini pia Mazoea huyo huyo ndio muhusika wa usambazaji wa video za faragha za Hanifa pamoja na Kidi.
Eh?
Na tumemkamata mchizi kama mshirika wake. Yeye alikuwa anajua kila kitu kwa muda wote huu, lakini alikaa kimya. Mazoea yupo wapi?
Mazoea yuko hospitali.
Hospitali gani?
Sijui. Labda ya kata.
Baba, mapolisi wanakuja kumkamata Mazoea.
Najua kila kitu. Mazoea amekwisha nieleza. Lakini unadhani kwa hali ile aliyokuwa nayo tuna cha kuhofia? Polisi hawawezi kufunga maiti.
Baba, tunafanyaje?
Hatuna cha kufanya.
Baba, ndio kwanza nimejuana na mdogo wangu. Sikupata hata muda wa kumjua vizuri. Ile hisia ya kaka kumlinda mdogo wake bado baba. Ile raha ya mdogo wangu kuniomba hela, kuchokozana naye, kucheka naye, wakati wengine kugombana pia. Hiyo nafasi sijaipata baba, sijaipata.
Mwanangu, kuna watu huletwa katika maisha yetu kwa muda mfupi kwa ajili ya kutupa mafunzo. Wanasema kitanda hakizai haramu, lakini mimi napingana na hiyo kauli. Kuna vitanda vinazaa haramu. Sijui nini alipitia binti yangu mpaka kufikia haya yote aliyoyafanya, ila naamini haya ndio malipo ya dhambi. Kuzaa na mke wa mtu, dhambi zake anakuja kuzilipa mwanangu. Naumia.
Baba, hii dunia ni katili sana.
Hii dunia ndo gereza halisi baba.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Tazama, mdogo wangu hata miaka 25 tu hajafikisha Mazoea. Lakini hapa duniani kuna watu wana zaidi ya miaka wanaenjoy na madhambi kibao.
Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
Hakuna haki baba. Kwa nini mdogo wangu?
Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga.
Kwa nini yeye? Kwa nini baba?
Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya.
Sidate, Mungu ana makusudio yake, na kila linalotokea kwa Mungu hakuna bahati mbaya, na huenda ungejuana naye mapema, mapenzi yako kama kaka yangekufanya uwe mshirika wake.
Maisha ni milima na mabonde, kila siku mapambano hayakomi. Vikwazo vinakuja kama mawimbi.
Kwa Mazoea ndo alisambaza video zako. Ndio muuaji anayetafutwa.
Ndiyo.
Kwa ameshakamatwa.
Mazoea yupo hospitali, amelazwa na yupo chini ya ulinzi.
Anaumwa nini?
Baada ya ile mimba ya kwanza kuharibika, Mazoea muda mchache baadaye akabeba mimba nyingine. Na mimba ya pili ilivyoharibika ndio akatolewa na kizazi. Siku chache zilizopita Mazoea aliniwekea dawa ya kutolea mimba kwenye chai yangu. Nilipogundua hivyo, nilimnywesha kwa nguvu, na hiyo ndio imesababisha Mazoea ana kansa ya tumbo. Kwa kuwa alikuwa hajapona vizuri, Mazoea ana kansa ya tumbo. Na kansa yake ipo stage ya mwisho.
Nikifumba macho nasikia sauti.
Kwa hiyo ulimnywesha dawa ya kutolea mimba kwa mikono yako mwenyewe na ni mdogo wako.
Kwa hiyo ilitakiwa ninywe mimi ile dawa, si ndio?
Sawa. Kwa kama ingekuwa sumu wewe ungekuwa umemuua mdogo wako, sio?
Yaani sijakuelewa Ashi. Unamaanisha ningekunywa mimi ile dawa nife mimi, si ndio? Ilitakiwa nife mimi na kuuliza.
Takiwa nife achi, si ndio? Yaani mimi mbona sikuelewi?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia.
Sasa mbona ueleweki? Hujui hata unataka nini?
Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe sika. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Vipi mwanangu, dada yako ameelekea?
Sijui.
Haya, sasa mimi nimepata simu kutoka hospitali. Mazoea anataka kuwaona. Unaelewa? Basi mwanangu, kama hutaki hatukulazimishi wala sikulazimishi.
Nataka kwenda shangazi. Mazoea ni dada yangu. Kabla ya yote kutokea alikuwa ni dada mzuri kwangu. Wakati nilipoumwa, Mazoea ndo alikuwa mtu wa kwanza kuhangaika na mimi. Alikuwa anachanganyikiwa, alikuwa analia na mimi. Ni dada yangu, haijalishi ana mabaya gani. Sisi ni watoto wa mama mmoja.
Ila nitasonga mbele kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Mambo
Shega vipi?
poa. Umesikia kuhusu Mazoea?
Da, ndiyo nimesikia. Nilikuwa maskani pale nimesikia hizo taarifa, maskini Mazoea. Da, noma sana.
Unamuonea huruma muuaji wakati ametokea kuua watu wengi mpaka rafiki yenu Cheusi.
Hata nikiwa na hasira naye haisaidii chochote. Tapata faida gani sasa? Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha kilichotokea, na wala hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kurudisha uhai wa Jumjum, Cheusi, mwenyekiti. Hakuna. Ahadi zao zishafika, hizo nyingine ni sababu tu. Kwa mfano kama Mazoea kupata maradhi makubwa kama kansa kwa umri wake ni adhabu tu. Naamini laiti kama angepewa chaguo, basi angechagua kufungwa tu kuliko hii adhabu iliyomfika.
Vipi, utaenda kumuona?
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama.